القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار ومن كل عمل يقربنا إلى النار. إخوة الأكارم، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز المتقون. اقرأوا إن شئتم قول الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. Ahiba, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mbora wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa naihusia nafsi yangu kama ninavyozihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufaulu kwa mwanadamu katika maisha ya dunia mpaka akhera yanaambatana na yeye kufungamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya ambayo tumeisoma, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ndio watakaokuwa ni wenye kufuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Salama ya duniani uweze kufika ilhali una maghfira na msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, itafungamana na wewe umeishi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha haya ya dunia. Ikiwa utakuwa nje na takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika wewe utakuwa umeshapata hasara katika maisha haya na mpaka kesho akhera. Ahiba, tuko karibuni kuyafikia masiku ambayo ni adhimu ala al-itlaq, masiku yaliyokuwa bora katika mwaka mzima kuliko masiku mengine yote. Ni masiku machache ambayo yako karibuni kufika tutakapoingia katika mwezi wa Dhulhijja, kwa masiku machache yaliyobakia. Ndugu zangu katika imani, haya masiku yametukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya masiku Allah subhanahu wa ta'ala kayapia ndani ya kitabu chake kitukufu, na Allah akifikia kuapia jambo basi indala ala shay'in inama yadullu ala ahamiyati, kwamba ikionyesha juu ya jambo basi inaonyesha juu ya umuhimu wa jambo lile. Kwa hiyo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kuliapia jambo hilo pale aliposema katika sura Al-Fajr, wal-fajri wa layalin ashr, na hapa kwa zama za alfajiri na masiku 10. Masiku 10 ulama kuanzia salafu saleh wamefasiri kwamba ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Yaani tangu tu unaingia mwezi wa Dhulhijja, masiku haya ndiyo yaliyokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah kuapia juu ya jambo ni kuonyesha juu ya umuhimu na uzito na fadhila ambazo zinapatikana juu.
Juu ya jambo hilo. Ahiba, katika masiku hayo yanatakiwa sisi tujitume sana sana, kwa sababu ujira unaopatikana katika masiku hayo haulinganishwi na masiku mengine, au amali ambazo zitakazofanywa ndani ya masiku hayo basi huwezi ukalinganisha na amali nyingine yote ile itakayofanywa, ama amali itakayofanywa katika masiku tofauti na masiku hayo. Nini tufanye? Tunatakiwa tukithirisha sana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullaha ta'ala haqqa taqwa, mcheni sana Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku yote, lakini katika masiku haya inatakiwa ukithirishe sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukithirishe sana taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wata'arradhu li asbabi rahmatihi wa maghfiratihi, lakini pia tafuteni sana asbabu ambazo zinaweza kuwa ni sababu ya wewe kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu za kupata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'amalu kulla sababin yusilukum ila ridwani, nafanyeni kila aina ya sababu ambayo sababu hiyo itakuwa ni sababu ya kukufikisheni nyinyi katika ridwani, katika kupata ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yunilukum fadlahu alazim, bali pia ziwe ni sababu ambazo zitapelekea nyinyi Allah kukupatieni fadhila zake ambazo ni kubwa. Wa yuqarribukum ila jannatihi, lakini pia sio hilo tu, fanyeni kila jambo ambalo mnaona litakuwa ni sababu ya kukuwekeni nyinyi karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yub'idukum an nari, na sababu ambazo zinakuwekeni mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, kaeni nazo mbali. Ahiba, masiku hayo ni masiku ambayo ni mazito, ni masiku ambayo yana fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, masiku ambayo unatakiwa ukithirishe kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa kauli yake aliposema katika surati Al-Hajj, wa yadhkuru isma Allahi fi ayami ma'lumat, na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wakithirishe wamtaje sana Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku maalumu. Masiku maalumu ulama wakafasiri kwamba si masiku mengine bali ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, masiku ambayo karibuni tunayaingia pale atakapopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilhali kwamba yeye ni kudwa kwetu sisi na hakuna ambalo ni la kheri isipokuwa alishalibashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam na akalihamasisha, na hakuna ambalo ni la shari isipokuwa tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatahadharisha umma wake. Kwa kuwa masiku haya yana kheri ambazo ni nyingi mno, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalielezea jambo hilo, bali akalihamasisha zaidi na zaidi mpaka akafikia kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin al'amalu salihu fihinna, hakuna katika masiku ya mwaka mzima al'amalu salihu fihinna, amali njema ambayo itakayekuwa ni yenye kutendwa ndani ya masiku hayo, ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam, basi amali hiyo inapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku haya. Yani ifanye katika siku zingine zote, fanya amali taban zinakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa amche Allah subhanahu wa ta'ala na wala asiondoke katika maisha haya isipokuwa aondoke ilhali kwa yeye ni Muislamu, isipokuwa aondoke ilhali yeye ana takwa, ana uchamungu wa kutosha, ana khairu zad, ana zad, ana kheri zilizokuwa kubwa kabisa alizojiandalia katika maisha haya kwa ajili ya maisha ya kesho. Lakini katika maisha haya, katika masiku haya anatakiwa akithirishe sana kufanya kila amali ambayo anajua kwamba hii ni kheri, hii ni amali ambayo najikurubisha naye kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi amali hiyo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala asije akaiacha kuifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma min ayamin, hakuna katika masiku ya mwaka mzima, al-amalu salihu fihinna, amali njema ambayo mja ataitenda katika masiku hayo, ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam, basi amali hiyo itakuwa inapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku haya. Kwa hiyo kuonyesha masiku haya amali unayoifanya ni mudhaafa, yani ujira wake unakuwa ni mara mbili, ni maradufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzito na ukubwa wa masiku haya. Faqalu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliposikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amali ambazo ni saliha ni nyingi mno ambazo mja hujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wao wanajua kwamba kuna amali zingine ambazo ni kubwa zaidi na zina ujira mkubwa. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, ya Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah, hizi amali ambazo zitakazofanywa siku ndani ya masiku haya zitakuwa zinapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna amali nyingine itakayozifikia amali hizo. Kwa hiyo wao wakasema wala jihadu fi sabilillah. Kwa hiyo hata mtu kufanya jihad wala mtu kuilingania au kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, amali hiyo nafahamu kwamba ujira wa mtu ambaye amesimama kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kipi anachokipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na yote hayo, ule ujira anaopata kwa yeye kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bado ujira ule hautofika kwa huyo atakayefanya katika masiku hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya istithna, utaona katika hadithi akasemaje? Maswahaba walipouliza kwa kusema ya Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah, hata mtu kufanya jihadi kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wala jihadu fi sabilillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hata jihadi anayefanya mtu kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala bado haitofika ujira wa mtu ambaye anayefanya amali itakayofanywa ndani ya masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja, illa istithna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akavua hali moja tu ambayo labda ndo anaweza akafanyaje akafika au ujira wake ukalinganishwa au ukafikia ujira wa mtu atakayefanya katika masiku haya, illa rajulun kharaja binafsihi wa mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema isipokuwa labda mtu aliotoka yeye mwenyewe kwenda kwenye jihad, akatoka yeye mwenyewe pamoja na mali yake, falam yarji min dhalika bishai'in, kisha asirejee na chochote, katoka na mali yake imekwenda na yeye mwenyewe amekwenda, basi huyu huenda ndio atakayefikia amali yake ikawa inalinganishwa na amali ambazo zitakuwa amezifanya mja katika masiku 10 haya. Ahiba, waqad dalla hadha alhadith an-nabawi, hadithi hii tukufu, maneno haya mazito ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaonyesha ala idhami sha'ni hadhihi al-ayyam, yanaonyesha juu ya uzito ya nafasi ya masiku haya 10 inda Allah subhanahu wa ta'ala, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal inna ahla al-ilm, bali kafikia ahlul ilmi katika kulielezea hilo wakawa wamelichukulia mpaka wakaenda mbali zaidi, wakasema annaha afdalu ayami sana, kwamba masiku hayo ni masiku bora katika masiku ya mwaka mzima, wa afdalu hatta min ayami al-ashr al-akhira min Ramadhan. Bali wakaenda mbali zaidi wakasema, tunafahamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yale ni masiku yaliyokuwa bora mno, ndani yake inapatikana Lailatul Qadr. Lakini pamoja na yote na ubora wote ule wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, masiku haya 10 kuanzia asubuhi mpaka jioni, basi masiku haya ni bora kuliko hata yale masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wadalla alhadithu aidan, lakini pia maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakatuonyesha anna taqarruba ila Allah bil a'mali salihah, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, fi ayami al-ashri ahabbu ilayhi subhanahu wa ta'ala, jambo hilo ni jambo lenye kupendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min at-taqarrubi fi sa'iri ayami dunya, kuliko kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku mengine yote. Taban, kujikurubisha kwa Allah kwa wakati wako wote, waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, lakini kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya, hilo linapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko amali zile unazozifanya katika masiku mengine tofauti na masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja. Waraqaba alhadithu aidan, lakini pia hadithi ikaimiza zaidi al-iktharu fil a'mali salihah fi ayami al-ashr, kukithirisha kufanya hayo matendo mema katika hayo masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Miongoni mwa matendo ambayo ni bora ni hicho kitendo chenyewe cha hija yenyewe ambayo haipatikani isipokuwa katika ndani ya mwezi huo, kalhaji, kama vile kufanya hija, waswala, mtu kukithirisha sana kuswali swala za faradhi zisikupite, swala za nawafil rawatib zile zisikupite, wasiyamu kadhalika kufunga, wasadaqatu, mtu kutoa sadaka, wa tilawatul Qur'an wa dhikrullahi subhanahu wa ta'ala, kusoma sana Qur'ani kwa wingi, bali kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa duaihi wa ghairiha, bali pia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kukithirisha kufanya dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mengineyo mengi katika ibadat, katika mambo ambayo yanahesabika ni katika ibadat. Wa bayyana anna al-ujura 'alayha mudha'afa wa jazila, lakini pia ikabainisha kwamba ujur, malipo ambayo yanapatikana kwa hizi amali unazozifanya ndani ya masiku hayo, yanakuwa ni yenye kuongezwa, ni yenye ni mudhaafa, bali yanakuwa ni makubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ahibba, ihrisu ghayat al-hirs, pupieni kupupia kwa hali ya juu mno sana, katika hali ya juu mno, ala anfusikum, katika nafsi zenu, Wa ala ahlikum kibaran wa sigharan, bali pia katika nafsi zenu nyinyi wenyewe na kwa ahli zenu, wawe wadogo wawe wakubwa. Fi an takunu minal mukthirina fi ayami al-ashr min al-a'mali salih, kithirisheni sana kuwahimiza ahli zenu nyinyi wenyewe katika nafsi zenu kwamba wakithirishe kufanya amali zilizokuwa bora katika masiku haya. Waliyu'in ba'dukum ba'dhan 'alayha, bali pia wasaidiane baadhi yenu juu ya wengine katika kuhamasishana juu ya kufanya amali zilizokuwa bora zenye kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyudhakirahu bifadliha, sio hilo tu, bali pia kukumbushana kuhusiana na fadhila za masiku hayo. Wala yuthabbitannakum shaytan, wala shaytani asije akakufanyeni nyinyi mkabweteka mkaacha kufanya matendo yaliyokuwa bora katika masiku haya ambayo ni adhim. Fa innaha ayyamun qalila, kwani masiku haya ndugu zangu katika imani ni masiku ambayo ni machache, lakinaha adhimatul ujur, lakini ni masiku ambayo yana ujira ambao ni mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sari'at arrahil, na kuondoka kwake ni mara moja sana. Man hurima khairaha, yule atakayenyimwa kheri za kuto kufanya yeye kheri ndani ya masiku hayo, faqad hurima khairan kathira, basi atambue kwamba mtu huyo atakuwa amenyimwa kheri nyingi mno. Waqad kana salafu salih yajtahiduna bitaati fiha kathira, wema waliotangulia walikuwa wakijituma mno katika kufanya taa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fathabata an al-Qasim ibn Abi Ayyub, ikathibiti kutoka kwa Thabit bin Abi Ayyub annahu qala, ya kwamba yeye amesema, kana Sa'id ibn Jubair, alikuwa Sa'id bin Jubair, idha dakhala ayyamu al-ashr, yanapoingia masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ijtahada ijtihadan shadida, alikuwa ni mwenye kujituma, alikuwa ni mwenye kufanya jitihada za dhati sana katika kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, bali kufanya kile ambalo litakuwa ni lenye kumkurubisha yeye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahiba, inna min jumlati alibadati allati yajibu an nahtamma biha, miongoni mwa ibada ambazo itakuwa ni bora zaidi kwetu sisi katika masiku haya ambayo tunaelekea ya mwezi wa Dhulhijja, ambayo tunatakiwa tuichukulie umuhimu wa hali ya juu mno. Wanatazawada minha kathiran, bali tuchukue zawadi mno kwa kupitia masiku hayo. Kwanza kabisa, siyamul ayyam at-tis'ati al-awwal minha, ni kuyafunga haya masiku 9 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, katika masiku 9, kwa sababu siku ya 10 ni siku ya Eid, na siku ya Eid taban huwezi kufunga. Kwa hiyo masiku 9 haya miongoni mwa amali ambazo zinapendezeshwa mno kwamba mtu kukithirisha kufanya katika mwezi huo wa Dhulhijja, katika masiku 9 hayo ni mtu kukithirisha kufunga katika masiku hayo. Fasiyamuha mustahabun, kwani swaumu au kufunga ndani ya masiku hayo ni jambo ambalo limependezeshwa mno inda al-a'immati al-arba'a, kwa maaima wote wanne, wa ghairihi min ahli al-ilmi, na wengineo wote katika ahli al-ilm. Wa kana siyamuha mashhuran inda salafi salih, lakini pia somo hiyo sio imeanza leo, bali ilikuwa kuanzia as-salafu salih, ni somo ambayo ilikuwa ni mashuhuri inatambulika, watabiina, na hata kwa matabi tabiina faman ba'dahum. Tayib, thania, jambo la pili ambalo mja anatakiwa akithirishe mno katika masiku 9 haya ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, ambayo ni moja katika ile miezi mitukufu, anasema al-iktharu min tilawati al-Quran, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kukithirisha kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wewe kudumu kuisoma Qur'an, kukithirisha kusoma Qur'an. Wa man qawiya ala khatmihi marratan fa akthar, na yeyote ile atakayekuwa na uwezo hata wa kuhitimisha Qur'an mara moja au zaidi ya hapo, basi afanye hilo, litakuwa ni kheri kwake, na atakuwa faqad asda ila nafsihi khairan kathira, atakuwa amejitengenezea kheri iliyokuwa kubwa kabisa katika nafsi yake. Wa thalithan al-iktharu min as-sadaqati ala al-fuqara, anatakiwa mja katika masiku haya akithirishe kutoa sadaka, kuwasaidia maskini, kuwasaidia mafukara, kuwasaidia wajane, kuwasaidia kila mwenye haja ambaye unaona kwamba ana haja ya kusaidiwa, basi kithirisha kuweza kufanya hilo. Wa fi sair turuqil birri, bali pia kukithirisha njia zote ambazo unaona kwamba ni katika njia za kheri, kithirisha ili kuweza kupata fadhila hizi ambazo hazipatikani isipokuwa katika masiku 9 haya au masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja.
Wa i'anatu ikhwanikum almuslimin, bali pia kuwasaidia ndugu zako Waislamu. Wa tafriji kurabihim, kuwaondolea shida zao. Na tunatambua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mimi nikatoka nikaongozana na ndugu yangu kwa ajili ya shida yake ambayo yuko nayo mpaka nikahakikisha kwamba nimeimaliza, hilo ni bora kwangu mimi kuliko kufanya itikafu katika msikiti wangu. Kuonyesha kwamba ujira ambao mja anaopata katika kuwasaidia ndugu zake na kuwatoa katika hali ambazo walizo nazo. Rabian, almuhafadhatu ala salati alfaridha fi awqatiha, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuzihifadhi swala za faradhi kwa nyakati zake, wa ma'al jamaa, tena kwa jamaa, wal hirsu ala nawafil kasunani rawatib, kukithirisha kufanya nawafil kama zile suna ambazo ni ratiba, hakikishe mja kwamba haziachi. Wa salati dhuha, kadhalika swala au salati dhuha, wa sunnati alwudu, sunna ya wudhu pale unapomaliza kuchukua wudhu, wa qiyami llaili wal witri, bali visimamo vya usiku na kuhakikisha kwamba witri huachi. Haya ni katika mambo ambayo unatakiwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala udumu naye katika masiku mengine yote, lakini katika masiku haya unatakiwa usiyakose. Kithirisha kutafuta kheri, kwani masiku haya ni masiku machache na yanaondoka haraka, na kwamba hayarejei tena mpaka kufika mwaka ujao, na hujui kwamba utaufika ama hutoufika. Khamisan, al-iktharu min dhikri llahi wa duaihi. Jambo la sita ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tano ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa duaihi wa tasbihihi, kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala. Sote sisi ni wahitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah yu karibu. Mwenyewe anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, waja wangu watakapokuuliza kuhusiana na mimi waambie niko karibu mno, na namuitikia mja wangu pale anaponiomba muda ambapo utakuwa umekidhi vile vigezo ambavyo unatakiwa. Kwanza Allah akasema falyu'minu bi, wanatakiwa kwanza umwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukafuata vigezo vyote vile ambavyo mja anaposimama kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tambua kwamba dua yako itakuwa si yenye kurejeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kukithirisha kufanya tasbih, kukithirisha sana kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, wastighfarihi fi sa'iri al-awqat, lakini pia kumuomba istighfar, msamaha Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati zote. Tafalu dhalika wa anta fi baitika wa sayaratik, unayafanya haya sawa sawa uko ndani ya nyumba yako, unayafanya haya sawa sawa uko ndani ya gari yako, sawa sawa uko ofisini kwako, wa hina dukhulika wa khurujika wa mashik, unapotoka, unaporudi, unapotembea. Fadhalika yasirun jiddan ala lisan, jambo hilo ni jambo ambalo ni jepesi mno katika ulimi wa mwanadamu. Maneno ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno machache mepesi mno katika ulimi, lakini maneno hayo ni mazito sana katika mizani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yuyapenda mno. Kusema tu subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, ni jambo jepesi mno katika kinywa au katika ulimi wa mwanadamu kuyatamka, lakini maneno haya yanapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali maneno hayo yanakuwa na uzito mkubwa sana katika mizani siku ya Kiyama. Sadisan, takbirullah. Jambo la sita katika mambo ambayo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa akithirishe katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ni yeye kukithirisha kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala, akithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi mno, na hilo ni katika jambo ambalo anatakiwa alifanye kwa upande wa wanaume, walikithirisha hata jaharan. Anasemaje? Takbirullahi azza wa jalla fiha wal iktharu minhu ma'a al-jahri bihi fataqul, na maneno yenyewe ni kule wewe kuyatamka kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Faqad jara ala hadha at-takbir fi ayyam al-ashr amalu salaf salih. Takbira za aina hii zilishapita na walishazifanya asalafu salih katika zama zao, min ahli alquruni alula, katika wale walioishi katika karne ya kwanza, karne iliyokuwa bora zaidi, wa ala rasihim ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, wakiwemo Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haithu qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihi, kwa namna ambayo amesema Imam al-Bukhari katika sahihi yake akasema, wakana Ibn Umar wa Abu Huraira, kwani walikuwa salafu salih masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Abu Huraira, akiwemo Umar ibn Khattab radiyallahu anhuma, yakhrujani ila suqi fi ayami al-ashri yukabbirani, wao walikuwa wakitoka hata wanapoingia masokoni walikuwa ni wenye kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala, ni wenye kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima, na wale watu ambao wanaozunguka pale wanaposikia ile takbira basi na wao huitikia kana kwamba soko zima linaitikia kwa kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Haya ni maneno ambayo walikuwa wakikithirisha sana katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini pia akasema Maimun bin Mahran At-Tabi'i rahimahullah, adraktu an-nasa wa innahum la yukabbiruna fil ashr, niliwadiriki watu mimi ilhali ni wenye kufanya takbira katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, hatta kuntu ushabbihu bil amwaji min kathratiha, mpaka nilikuwa nikiwashabihisha nikiwafananisha wao ni sawa na mawimbi ya maji jinsi yanavyovuma kutokana na zile takbira zao. Wa hadha takbira ayuha al-ahibba mashru'un fi haqqi ar-rijali wan-nisa. Takbira za aina hii ni takbira ambazo ni haki, mwanamume anaweza akafanya, kadhalika mwanamke anaweza akafanya, wasighari walikibari, watoto wadogo, watu wazima wanaweza wakaifanya. Yukabbiruna fil buyuti wa fil aswaq, wanaweza wakazifanya takbira hii sawa sawa, wako masokoni, wako majumbani, wa fil masajid wa fil marakib, wako msikitini, wako katika vipandwa, wa fi turuqati wa fi amakin al-amal, wawe barabarani, wawe katika maofisi yao, wa fi safari wal iqama, wawe safarini, wawe ni wakazi. Wayukabbiruna wa hum julusun wa hina yamshuna, wanaweza wakazifanya takbira hizi wakitembea, wakiwa wamekaa, wa hina wa ala furushihim, bali pia hata wakiwa katika vitanda vyao. Mtu amejipumzisha katika kitanda chake, lakini bado ni mwenye kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote yanatakiwa tu ni kwa sababu ya kuzikimbilia zile fadhila ambazo zinazopatikana ndani ya masiku haya ambayo ni machache. Wayukabbiruna, wanatakiwa ukithirishe kuyafanya hayo, min lailin au naharin, iwe ni usiku iwe ni mchana. La yukabbiruna ba'da salam illa annahum la yukabbiruna ba'da as-salami min salati al-fariidha, isipokuwa tu tambii kwamba hazitakiwi takbira hizi watu wazitoe baada ya swala zile ambazo ni za faradhi, lianna takbira alladhi yakunu ba'da salati al-fariidha, kwa sababu zile takbira ambazo zimewekwa baada ya swala ya faradhi, innama yabda'u waqtuhu lighairi al-hujaj, wakati wake unaanza kwa watu ambao si mahujaji, si wale ambao tayari wako katika viwanja vya hija. Min fajri yaumi Arafa, takbira zao zinatakiwa zianze kuanzia ile alfajiri ya siku ya nini, ya Arafa, ila salati al-asri min akhir ayyam at-tashriq, mpaka kufika swala ya alasiri katika yale masiku ya ayamu at-tashriq. Baada ya hapo itakuwa ni yenye kukatikia hapo. Ahiba, tutambue kwamba masiku ambayo yako mbele yetu ni masiku ambayo ni bora sana, na mja wa Allah subhanahu wa ta'ala yule mwerevu ni yule ambaye anaivizia masiku iliyokuwa bora, na hizi ni ofa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kaziandaa kwa sababu anatambua kwamba mja wake siku zote ni mwenye kukosa, siku zote ni mwenye taksir, siku zote ni mwenye kuhitajia maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, enyi waja, enyi watu, hakika nyinyi ni mafukara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal ghaniyyul hamid, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndiye mkwasi. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye mwenye kuhimidiwa. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye mwenye kutoa msamaha. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahiba, ikiwa bado tunaendelea na hutuba yetu ya pili kuonyesha umuhimu ama ubora wa masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja na kipi basi mja aweze kukifanya ili aweze kuwa ni mwenye kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ili pia isije ikatokea kwamba masiku haya yakampita na ilhali awe ni mwenye kughafilika, la, bali anatakiwa awe ni mwenye kujipinda kisawasawa kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyotambua mwezi tunaomalizia na mwezi unaoingia wa Dhulhijja, yote ni katika ile miezi 10, miezi minne ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea kwamba ni katika miezi mitukufu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, bora ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala 12 shahran, ni miezi 12 fi kitabillah, na hilo lipo katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma khalaqa as-samawati wal arda, tangu Allah au tangu siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba mbingu na ardhi, minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hiyo 12, miezi minne ambayo imeteuliwa ikafanywa kwamba kuwa ni bora ni mwezi wa Dhulhijja. Na katika miezi minne hiyo hutakiwi kufanya jambo lolote lile ambalo ni katika litahesabika ni kuidhulumu nafsi yako. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkazidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Taban kuidhulumu nafsi katika wakati wote haifai, lakini katika masiku hayo au katika miezi hiyo ambayo ni bora, dhambi utakayokuwa umeifanya utakuwa umeidhulumu nafsi yako, utakuwa umefanya mambo ambayo ni katika mambo mabaya kabisa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Fahdharu ashadda alhadhari an tadhlimu anfusakum, chukueni tahadhari ya hali ya juu sana, msije mkazidhulumu nafsi zenu fi hadhain shahrain, mwezi huu na huu mwezi unaoingia wa Dhulhijja, wa ghairihima min al-ashhur al-hurum bisayiati wal khataya, sije mkafanya mambo ambayo ni katika mabaya, mambo machafu, mambo ya maasi, mambo ya madhambi, wal bid'a wad dalalat, mkafanya mambo ya bid'a, mkafanya mambo ya upotevu, wal fisqi wal fujur, na mkafanya mambo ya ufuska au ya uovu, wadhulmi wal hasad wal ghil, au kufanya dhulma, kufanya hasad, kufanya aina yoyote ile ambayo itahesabika kwamba ni katika kuiangamiza nafsi yako, hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Katika masiku haya ndugu zangu katika imani, masiku ambayo yako mbele kadhalika ni masiku ambayo mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatakiwa awe na nia ya kutekeleza ibada ya udhiya. Na ni katika jambo ambalo lina ujira uliokuwa mkubwa kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale utakapokuwa umeweka hima kuanzia sasa hivi, ya Rabbi niruzuku na mimi lawi katika siku ile kuchinja na mimi niweze kuchinja, ikiwa utalifanya hilo kwa nia thabit na ilhali una yakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikisha. Imekuwa ni aibu kwa wakati mwingine kuona kwamba kunyang'anyana, tunakimbia huku na kule kutafuta wapi pamechinjwa, kumbe jambo hilo wewe mwenyewe unaweza kulifanya kadhalika. Lakini kwa nini mpaka ifike mimi nikasubiria kwa fulani amechinja na mimi ndo aanze kunigawia? Kama alioishi katika maisha ambayo ni ya kafafu, maisha ambayo ni mazito, maisha ya dhiki, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maisha ambayo ni ya dhiki sana, lakini haijawahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuacha yeye kutekeleza ibada hii ya kuchinja. Ni kwa sababu alikuwa anafahamu ni kipi ambacho anachokitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika maswahaba zake, yani ilikuwa inafikia wakati kwamba sote tuchinje hata tukose mahali pa kupeleka, lakini kwa kuwa bado hatujafahamu umuhimu wake, hata yule ambaye ana uwezo kutekeleza hilo bado yeye anajiona kwamba hana uwezo kufanya, atasubiria wapi panachinjwa, msikiti gani panachinjwa, wapi kuna nini. Ndugu zangu katika imani, hapa hatujatambua ubora wa masiku haya, sababu ni masiku machache, ni masiku ambayo kwamba kila mmoja anatakiwa ajitume kisawasawa katika kulifikia hilo. Lakini pia hatujalitambua hilo, ndio maana tunaona kwamba kutoa kana kwamba tunaona ni ubakhili katika nafsi zao, tunaona tutafukarika, tutakuwa ni mafukara. Ni kwa sababu hatujatambua kwamba kila unachokitoa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakipotei. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, na chochote kile mkitoacho kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tambueni ya kwamba fahuwa yukhlifu, hicho hakipotei, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala hukilipa. Wa huwa khairur raziqin. Wa nabiyukum sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa qudwatuna, na ilhali kwamba yeye kuwa ni qudwa kwetu sisi, kama tulivyosema, lam yakun ghaniyan, hakuwa ni tajiri kihivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal kana fi aishin qalil, alikuwa katika maisha ambayo ni ya hali ya dhiki.
Wakati mwingine hata nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam hapawashwi moto. Wa hali yasir, hali yake ilikuwa ni hali ambayo ni nyepesi mno. Wa ma dhalika lam yunqal anhu sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja na yote hayo haijapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu taraka al-adhiya qattun, kwamba eti kwamba kuna siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kuacha kufanya adhiya. Waqad thabata an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, lakini pia imethibiti kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, annahu qala, ya kwamba amesema, man wajada sa'atan, yule atakayekuwa na uwezo wa kufanya yeye adhiya au kuchinja na asilifanye hilo, bimaana asilitekeleze hilo, basi akasema fala yaqribanna musallana, kwamba huyu asije akahudhuria katika mswala wetu, mswala wa Eid, kwa sababu ni mtu ambaye tayari ana uwezo wa kutekeleza ibada ile, basi kwa ubakhili tu wa nafsi yake akaamua akasema hapana, mimi siko tayari kufanya hivyo. Ahibba, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna ibaduk, Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukum Allah.
Allahu akbar,